Naam, leo nimekuletea mfumo wa ulinzi wa Urusi. Hizi ni moja kati ya air defense hatari zaidi ambazo zimewekwa na vikosi vya Urusi katika maeneo tofauti tofauti kwa nchini Ukraini. Hii ni kwa ajili ya kulinda anga, lakini pia mawasiliano, mifumo ya mawasiliano, lakini pia air defense ambazo zinafanya mashambulizi dhidi ya ndege za Kiukraine ambazo zinatumwa na mataifa ya magharibi, basi zinakutana na kipigo kwelikweli, kama ambavyo unapata kuona vifaa hivi vimetegeshwa katika maeneo ambayo yana uwezo wa kuona ndege ikija kutoka upande wowote wa Kiukraine. Naam, nikukaribishe kwenye channel yetu, ikiwa ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu, karibu sana. Jiunge na channel hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, na utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Naam, Urusi hivi sasa imeamua kupambana na Ukraine kikweli kweli, na huku wakiendelea kuweka air defense za hatari zaidi ili kuhakikisha kwamba vikosi vya Ukraine haviwezi kuchukua tena maeneo hayo, yani haviwezi kudhibiti maeneo ambayo yamepata kunyakuliwa. Kwa maana hiyo, vikosi vya Urusi viko makini kabisa katika kudhibiti maeneo ambayo wamepata kuyachukua kutoka kwa vikosi vya Kiukraine ndani ya taifa la Ukraine, na huku wakiendelea kushambulia kwa makombora mazito miji mbalimbali ya Ukraine kama ambavyo tumepata kushuhudia matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kuikumba Ukraine hivi sasa. Basi air defense ziko makini, ndege ya Kiukraine ikionekana tu inapigwa kama ambavyo unapata kuona makombora yanaruka kwenda juu, basi huko yanashambulia helikopta na ndege mbalimbali, lakini pia drones mbalimbali zinaendelea kushambuliwa na air defense ambazo hivi sasa zimewekwa na Urusi. Basi kuna mwanajeshi huyu wa Kiukraine ambaye ametoa kombora kama unavyopata kuona hapa hadi grenade, amechomoa kabisa pini na ameshikilia kidhani kwamba ana uwezo wa kudhibiti kwa vidole viwili, lakini kilichomkuta, yani hawa wamechanganyikiwa na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Basi kilichotokea ni kama ambavyo mpata kuona katika video hiyo. Nikiachana na vitendo hivyo ambavyo mpata kuvisimulia hapo, basi tizama video nyingine hii ambayo inaonyesha shambulizi la Urusi ambalo limefanywa dhidi ya vikosi vya Ukraine katika eneo hili la Bakhmut ambako vifaru mbalimbali vya Urusi vinaenda kasi kwelikweli katika kushambulia kambi za Kiukraine ambazo ziko huko kaskazini ambako vikosi vya Urusi vimeona kunafaa zaidi kwenda kunyakuliwa na kukomboa kabisa kabisa maeneo yote ambayo yanadhibitiwa na vikosi vya Kiukraine ambavyo viko katika eneo hilo. Basi hii ni kasi ambayo wanaenda nayo wanajeshi wa Wagner PMC katika eneo hilo la kaskazini mwa eneo la Bakhmut ambako vikosi vya Kiukraine vilibakia bakia. Basi na hapa wanaendelea kufanya mashambulizi kama ambavyo unapata kuona makombora yanawekwa tayari na mashambulizi hayo yanaenda kuteketeza kambi za Kiukraine huko. Lakini pia sio kifaru kimoja, vifaru vingi na vyote vina lengo moja tu, ni kusambaratisha kabisa kambi za Kiukraine katika eneo hilo. Na mpaka sasa Ukraine wanaendelea kupitia wakati mgumu sana kutokana na mashambulizi haya ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi, na vikosi vya Urusi hivi sasa vimeamua kuipiga Ukraine kwa nguvu zote na kutoka pande zote, na kama ambavyo bwana Vladimir Zelensky hivi sasa anaogopa kurudi katika taifa lake, basi ni wazi kwamba Urusi wamechafukwa na roho, na hii inapelekea wafanye mashambulizi makubwa zaidi. Na sasa tizama wanajeshi hawa ambavyo wanakabiliana na wanajeshi wa Kiukraine huko katika misitu, nami nimeona ni vema kabisa nikikuwekea video hii. Twende sawa, hakikisha wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea channel yetu umejiunga na channel hii kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Twende sawa.
Eneo la Artemovsk huko Ukraine na lenyewe pia limeendelea kuwa na changamoto, na kama unapata kuona hapa katika mabarabara huku kunaonesha vifaru mbalimbali vya Kiukraine vilivyopigwa tayari, na hapa wanaendelea kuchunguza ni watu gani waliosalimika na kuendelea kukamata wanajeshi mbalimbali wa Kiukraine. Naam, barabara za eneo la Artemovsk ambazo zimeendelea kutumiwa mara kwa mara na vikosi vya Kiukraine, basi hivi sasa Urusi imeendelea kupiga vibaya mno maeneo hayo na kuhakikisha kwamba wa Ukraine hawapiti salama kabisa katika maeneo hayo, na huku wakitaka wanajeshi hao waendelee kukimbia vibaya mno kusalimisha maisha yao, kwa maana kwamba vikosi vya Urusi vimechafukwa na roho kutokana na namna ambavyo wao wameamua kufanya shambulizi la kuishambulia ikulu ya Urusi. Naam, mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea kote nchini Ukraine basi yameendelea kushika kasi kutokana na mvutano mkubwa ambao unaendelea kutokea huko nchini Ukraine kutokana na namna ambavyo mataifa magharibi yameendelea kutaka Ukraine ishinde ili waweze kuchukua sehemu ya umiliki mkubwa wa maeneo mbalimbali ya huko nchini Ukraine, na huku wakilenga zaidi kukomboa eneo la Crimea ambalo Ukraine inagombania na kudai kwamba ni eneo lake, na huku Urusi ilipoona vuguvugu la kutaka kuvamia eneo hilo kutokana na Kiev ilivyokuwa inapanga na mataifa magharibi kama Marekani ili waweze kuvamia eneo la Crimea na kukomboa, na hii ikapelekea Urusi kunyakua maeneo mbalimbali ya Ukraine kutokana na mipango ambayo ilivuja, mipango ya siri ya serikali ya Kiev kwa kushirikiana na mataifa ya magharibi. Na pia nyuma ya jambo hilo pia ni kwamba Urusi ilikuwa haihitaji Ukraine ijiunge NATO, na Urusi ilidai kwamba Ukraine itakapojiunga NATO basi wao watanyakua maeneo yao na kuyarudisha katika shirikisho la Urusi. Lakini kutokana na Ukraine kujiamini na kudai kwamba kitu kama hicho hakiwezi kufanyika, Ukraine akaamua kusaini kujiunga na NATO, basi hii ikapelekea Urusi kuvamia na kukwapua maeneo hayo. Lakini vikosi vya Ukraine ambavyo vinatumiwa na mataifa magharibi na serikali yao ya Kiev ambayo inaongozwa na mataifa magharibi wameendelea kupokea misaada mbalimbali kutoka kwa mataifa magharibi ili waendelee kupambana na Urusi, na lengo haswa ni Ukraine kukomboa maeneo ambayo wamepata kunyakuliwa, lakini pia baada ya kukomboa waende kunyakua Crimea. Yaani hii ndio maana tunasema kwamba jambo kama hili litasababisha vita hivi visiishe, kwa sababu Urusi analinda Crimea na maeneo ambayo amepata kunyakua, lakini pia Ukraine anahitaji Crimea na kukomboa maeneo ambayo amepata kunyakuliwa, na kwa msaada mkubwa ambao anapatiwa na mataifa ya magharibi, basi Ukraine anajiamini zaidi. Twende sawa sasa, tizama video hii ambayo inakuonyesha kinachoendelea kama uhalisia ulivyo kwenye video hii. Ni mapigano ya moja kwa moja ambayo yanaendelea huko Bakhmut, ambako vikosi vya Ukraine pia vinajitahidi kukabiliana na vikosi vya Urusi, lakini kwa hali ambayo inaendelea ni kipigo ambacho kinaendelea, ni kipigo kutoka pande za Urusi, ni kipigo kikubwa zaidi. Lakini vikosi vya Ukraine vimeendelea kujitoa sadaka na huku wakiendelea kupigwa na makombora mazito ya Urusi, lakini bado wanaendelea kujituma. Hebu tizama hapa kile ambacho kinaendelea. Kama ambavyo unapata kuona ni kwamba wanajeshi wengi ambao wamekwama katika maeneo mbalimbali ambao walikuwa wanajisogeza kupambana na Urusi, basi wamejikuta wakiwa waoga na kupiga risasi hovyo hovyo kutokana na kwamba hawaelewi adui yuko upande gani, bali wanapigwa kila wakigeuka wanapigwa. Basi hapa wameamua kupiga risasi zao, yani kuzimaliza risasi zao ili kuweza kupata nafasi ya kukimbia katika maeneo haya. Kwa maana hiyo kuna mmoja anapiga kama unapata kuona hapa, afu kuna wengine wanakimbia, lakini pia wengine wamejeruhiwa vibaya mno kama unapata kuona hapo chini, hawawezi hata kunyenyuka. Kwa hiyo wa Ukraine wanaendelea kupambana huku wanarudi nyuma, wala hawasongi mbele, na vikosi vya Urusi vinaendelea kuwafuata kwa kasi kubwa sana, na hii inaonyesha wazi kwamba vikosi vya Ukraine vimeendelea kushindwa katika eneo.
Eneo hili la Bakhmut huko mashariki ambako vikosi vya Urusi hivi sasa havichekicheki na wanajeshi wa Kiukraini kutokana na namna ambavyo wanaona wanawarea, alafu mwisho wa siku wanaanza kusumbua, na hii imesababisha hivi sasa vikosi vya Urusi viendelee kuwapiga kwa mapigo matakatifu, na wanajeshi wa Kiukraini mpaka hivi sasa kiujumla wamechanganyikiwa kutokana na mashambulizi ambayo yanafanywa na vikosi vya Urusi. Nikiachana na video hii sasa, tizama video hii. Naam. Taarifa nyingine ni kwamba kukamatwa kwa mwanablogu anayetembelea maafisa wa FSB Uingereza walimpigia simu mwanablogu wa Chelyabinsk aliyeitisha mgomo Kremlin, na hapa amekamatwa. Kama unavyopata kuona video hii, mwanablogu huyu ambaye alikuwa anaitisha mgomo Kremlin, watu wakaanza kuandamana na kufanya mambo ya hovyo, basi ampata kukamatwa na vikosi vya Urusi. Hivi sasa kuanzisha mgomo wowote Urusi, basi unakamatwa na kupewa adhabu kali ikiwemo mpaka kifo ama kifungo. Kwa hiyo huyu ambaye alikuwa anawapanga watu wafanye mgomo huko Urusi katika eneo la Kremlin, basi kilichompata ni kama unapata kuona hapa, alikimbilia kujifungia ndani, lakini baada ya muda maafisa wakafika na kuvunja mlango na kumkuta ndani, akakamatwa na kupigwa kwelikweli, lakini pia nyaraka za siri zimekutwa na maelezo zaidi yatatolewa pindi ufafanuzi utakapotolewa na maafisa hawa. Na tukio lenyewe lilikuwa kama hivi: hao waandamanaji walienda katika eneo la moja kati ya maafisa wa ngazi ya juu ya shirikisho la Urusi, na huku wakipiga kelele kama hivi. Tizama video hii.
Вали нахуй, слова не говори. Нахуй, назад, пидор, на рашу. Ти сучисько кацапське. Піздуй на рашу. Тебе, долбойоба, ніхто слухати тут не буде. Рано чи пізно тебе, підара, депортують, блядь. І пошматують в Україні. Сука ти кацапська. Іди нахуй, підар кацапський. Пиздуй, Андрюша. Пиздуй, откуда прийшов, в жопу под названием Раша. Пиздуй, кацап сраный, блядь.
Фашисты, get out!
Пиздуй на Рашу, москальня. Сука ты москальская, пидорас ты кацапский.
Ты убийца и террорист!
Тебе, сука, недолго осталось, кацап. Тебе, сука, недолго осталось. Радуйся, пидор кацапский, что тебя защищает норвежская полиция. Иначе ты бы уже висела. Москальня ты, блядь, галима. Ты, пидорас. Пидор москальский, блядь. Russian terrorists must be eliminated. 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 Russian terrorists must be eliminated.
Maneno ambayo amekuwa akiyaongea huyu mtu basi ni maneno ya kuikashfu serikali ya Urusi, na huku akidai Urusi ni serikali ya kigaidi na ijisalimishe mara moja huko nchini Ukraini, na huku akidai iendelee kujilinda yenyewe katika mipaka yake, iachane na Ukraini. Kwa maana hiyo akawa anazidi kuhamasisha watu waendelee kumuunga mkono na kuendelea kuipinga serikali ya Urusi. Na mara moja taarifa zikawafikia maafisa wa usalama wa Urusi, na ndipo wakamfata mtu huyo wakakuta amejifungia. Baada ya kujifungia, wakawa wanamwamuru afungue mlango, lakini hakuwa tayari, hivyo ikalazimu maafisa hao kuvunja mlango na kumkamata ndani, na huku akikuta mtu huyo ana nyaraka nyingi za siri ambazo inaonekana alikuwa anaongozwa na watu nyuma yake. Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na ukaandika JKG, kisha acha nafasi, malizia J ya pili.
Akiwa na nyaraka mbalimbali za siri ambazo inaonekana alikuwa anawasiliana na Waingereza huko, na wao ndio walikuwa wanamsapoti katika jambo hilo ambalo anaonekana alikuwa analihamasisha, lakini hayo ndiyo yameji.
Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.